Kwamba Tanzania ni matajiri. Kwa namna ya pekee napongeza sana uongozi na watumishi wote wa shirika letu la ndege kwa jitihada kubwa mnazofanya za kuliimarisha shirika letu. Katika vita mtapigwa tu, hata vita, hata ninyi mnaweza mkaambiwa wabaya wabaya, we mabinti wazuri wazuri hivi unaweza ukawasema wabaya wabaya. Vijana kama huyo aliyesimama katikati, safi kweli. Jamani, mnapendeza sana Air Tanzania, tembeeni kifua mbele, na nguo zenu ni nzuri, na shepu zenu ni nzuri, na lugha zenu ni nzuri, na mioyo yenu mizuri, chapeni kazi. Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Kama nilivyoeleza awali, mwaka 2015 shirika hili lilikuwa na ndege moja tu na lilikuwa likishikilia asilimia 2.5 tu ya soko, ambapo kwa mwezi walikuwa wakisafirisha wastani wa abiria 4,000 tu za mizigo, lakini kwa sasa wanashikilia asilimia 73 ya soko la ndani. Ndugu zangu, sambamba na kufufua shirika letu la ATCL, tumechukua hatua nyingine ya kuimarisha huduma za usafiri nchini. Tunaendelea na upanuzi wa viwanja vya ndege kama nilivyosema 11, kikiwepo hicho cha Musoma, Iringa, Mtwara, Songea, pamoja na kule kwa watani zangu Wagogo, napo tutajenga kiwanja kikubwa chenye thamani ya karibu bilioni 500 pale Msalato na maeneo mengine. Lakini pia kiwanja cha hapa Mwanza kama tulivyosema, tumejenga pia rada 4 Dar es Salaam, hapa Mwanza ambayo ilifunguliwa wiki hii, ilifunguliwa nafikiri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Kilimanjaro na Mbeya. Hii inaifanya sasa tuwe na uwezo wa kulisimamia anga letu lote pamoja na la nchi jirani ya Rwanda na Burundi ambazo tumekasimiwa kuzisimamia. Zaidi ya hapo, tunaendelea na jitihada za kuimarisha karakana yetu ya matengenezo pale KIA pamoja na chuo chetu cha usafirishaji ambacho kinatoa mafunzo wahandisi wa ndege, marubani na kadhalika. Hii bila shaka inadhihirisha kuwa CCM ikiahidi jambo linatekelezwa. Ndugu zangu, mumesikia maelezo yaliyotolewa hapa. Tuna marubani 90 na kitu, tuna wahandisi 120, tuna wahudumu wa ndege nao wa kutosha. Tumeanza vizuri. Ameeleza hapa mtendaji mkuu kwamba ndege yetu ya leo ambayo itafika hapa, siku zote mmekuwa mkiona ndege zikija hapa lazima zisindikizwe na marubani kutoka Canada. Leo hii imeendeshwa na vijana, tena kwa jina la Komba, maana yake ni Mngoni. Nafuu hata angekuwa Msukuma. Wangoni oye! Wameondoka nayo Canada na watafika nayo hapa. Tulitakiwa tulipwe dola, tuwalipe wale marubani dola 40,000 ambao ni sawa na milioni 90. Hawa wamelipwa night tu. Sasa Mheshimiwa Waziri, wape angalau shukrani zangu, ukawape hawa vijana watatu watakapofika hapa angalau milioni mbili mbili kila mmoja, ziwasaidie kama shukrani za uzalendo na uchapakazi. Hizi lazima mzitafute mapema. Lakini pia kwa sababu ndege itafika hapa na nina matumaini makubwa itafika, CCM ilikuwa na mkutano hapa, wajumbe wa NEC na wengine watataka kusafiri kwenda Dar es Salaam na Zanzibar, na ndege itaelekea huko huko ikiwa inafaniziwa majaribio kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kesho wajumbe wale nao wapande bure saa 3, hata wanaotaka kwenda kutembea kule iwapeleke saa 3 asubuhi wakajue matunda ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ambayo wao ndio wameiandaa. CCM oye!
Tanzania oye! Ndugu zangu, ni furaha kubwa kuona kwamba sisi wa Tanzania tunaweza. Tulipuuzwa sana, tulijiona wanyonge katika kipindi cha miaka mingi kwamba kila kitu kikifanywa lazima aidha ukope au bembeleze bembeleze. Tunafanya wenyewe. Hii ni sifa kubwa ya Watanzania. Hongereni sana Watanzania. Tembeeni kifua mbele mkitambua kwamba nchi inaenda, nchi inatembea na uchumi unapanda, na kwamba Tanzania ni matajiri. Kwa namna ya pekee napongeza sana uongozi na watumishi wote wa shirika letu la ndege kwa jitihada kubwa mnazofanya za kuliimarisha shirika letu. Katika vita mtapigwa tu, hata vita, hata ninyi mnaweza mkaambiwa wabaya wabaya, we mabinti wazuri wazuri hivyo unaweza ukawasema wabaya wabaya. Vijana kama huyo aliyesimama katikati, safi kweli. Jamani, mnapendeza sana Air Tanzania. Tembeeni kifua mbele, na nguo zenu ni nzuri, na shepu zenu ni nzuri, na lugha zenu ni nzuri, na mioyo yenu mizuri. Chapeni kazi. Air Tanzania oye! Air Tanzania oye! Kama nilivyoeleza awali, mwaka 2015 shirika hili lilikuwa na ndege moja tu na lilikuwa likishikilia asilimia 2.5 tu ya soko, ambapo kwa mwezi walikuwa wakisafirisha wastani wa abiria 4,000 na tani 9 tu za mizigo. Lakini kwa sasa wanashikilia asilimia 73 ya soko la ndani na kusafirisha wastani wa abiria 62,000 kwa mwezi, ongezeko la asilimia 1,550, na mizigo tani 177, ongezeko la asilimia 1,966. Hongereni sana. Zaidi ya hapo, shirika limeanzisha safari za kimataifa kwenda Burundi, Komoro, India, Uganda, Zambia, Zimbabwe, Afrika ya Kusini, na hivi karibuni kama mlivyosikia wataanza safari ya kwenda China, na mipango ya safari ya kwenda Lubumbashi na Kinshasa imeanza. Nawapongeza ATCL kwa kuanza kufanya matengenezo makubwa pia ya ndege zetu aina ya Bombardier Dash 8 Q400. Mnafanya matengenezo wenyewe na hivyo kuweza kupunguza gharama kutoka dola za Marekani 500,000 hadi dola za Marekani 243,960.08. Ninawapongeza sana. Ninawapongeza sana. Kama nilivyosema, ndege hii imeletwa na Watanzania. Hiki nacho ni kitendo kikubwa. Haina tofauti na Msukuma Masanja au Mfarume Kafipa ameamua kwenda kuchukua baskeli. Huhitaji mwenye duka akupelekee, unaichukua wewe, unalipa hela, unaendesha mwenyewe, unapeleka nyumbani. Ndicho tunachofanya sasa hivi Watanzania. Toa hela, chukua ndege, wanaendesha Watanzania, wala hatukodi wa kutuendeshea. Huu ni ushindi mkubwa. Na ningemwomba Mheshimiwa Balozi aendelee kuwaamini Watanzania, kwa vile Tanzania iko hapa kwa ajili ya kufanya biashara na mataifa mbalimbali, na Canada ni marafiki zetu. Nataka ufikishe shukrani zetu kwa mashirikiano makubwa ambayo tumekuwa tukiyapata kutoka serikali ya Canada. Nimefarijika pia kusikia kwamba mnaendelea na jitihada za kujijengea uwezo wa kufanya matengenezo makubwa ya ndege, matengenezo kama Airbus pamoja na Boeing. Mimi naamini ATCL mkiamua, uwezo huo mnao. Na katika hilo napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwaunga mkono kwa kuendelea kuimarisha karakana zenu za matengenezo Pamoja na chuo cha usafirishaji, lakini pia kutafuta fursa za mafunzo nje ya nchi kwa ajili ya wahandisi wenu.